Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya kwanza ya Majilio ya mwaka C wa Kanisa. Leo tunaanza mwaka mpya wa Kanisa. Hivyo tumshukuru Mungu kwa neema na baraka alizotujalia katika mzunguko wa mwaka B wa Kanisa, na tuombe neema na baraka zake katika mzunguko mpya wa mwaka C wa Kanisa. Tuombe neema ya kushiriki vizuri matukio yote ya kiroho katika mwaka C wa Kanisa kwa ajili ya wokovu wetu. Masomo yetu ya leo yanatualika kukesha. Hivyo tunaposubiri ujio wa Kristo, tuombe neema ya kukesha kiroho. Maelezo ya alama mbalimbali. Ndugu wapendwa, kwa namna ya pekee, kwa kuwa tunaanza kipindi cha Majilio, kabla ya kutafakari masomo yetu ya leo, kuna mambo ya msingi na ya muhimu matano tunayopaswa kuyazingatia na kuyatafakari, kwani yanatusaidia katika kipindi hiki cha Majilio. Jambo la kwanza ni maana ya Majilio. Majilio ni neno linalotokana na neno la Kigiriki parousia, maana yake ujio. Mwanzoni jina hilo lilitumika na wapagani kumaanisha ujio wa mungu wao wa kipagani, ambapo walitoa sanamu ya mungu wao nje ili akutane na watu na kuwapa baraka. Pia neno hili lilitumika kumaanisha ujio wa mfalme au kiongozi katika eneo fulani. Kwetu sisi Wakristo, Majilio ni kipindi chenye mambo mawili. Kwanza kabisa, kutafakari juu ya ujio wa kwanza wa Yesu alivyokuja kama mkombozi. Pili, kutafakari ujio wa pili wa Yesu atakavyokuja kama hakimu. Kumbe kipindi hiki kina sehemu mbili. Kuanzia leo Jumapili ya kwanza ya Majilio hadi tarehe 16 mwezi wa 12, tunatafakari zaidi juu ya ujio wa pili wa Yesu, jinsi Yesu atakavyokuja kama hakimu kuhukumu ulimwengu. Na kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 24 mwezi wa 12, yaani siku 8, masomo yetu yanatuelekeza zaidi kutafakari juu ya ujio wa kwanza wa Yesu. Hivyo katika liturujia ya Kanisa Katoliki, mwaka unaanza na Majilio, yaani maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu, Majilio, kuzaliwa kwa Yesu, Noeli, hadi ubatizo wa Yesu. Kipindi cha Noeli humalizika. Hivyo Majilio ni maandalizi ya kusherehekea vizuri Noeli. Katika kipindi hiki cha Majilio, sherehe za kifahari, vifijo na nderemo haziruhusiwi. Ala za mziki na maua zitumike kwa kiasi, kwani ni kipindi cha kukesha kumsubiri Masiha, ni kipindi cha toba. Jambo la pili la kutafakari ni rangi ya urujuani au zambarau. Katika kipindi cha Majilio, rangi inayotumika ni rangi ya urujuani au zambarau. Urujuani ni rangi inayoashiria toba, sala na sadaka. Toba, kusafisha mioyo yetu ili Kristo azaliwe katika mioyo yetu. Sala, tunaalikwa kukesha kiroho kwa njia ya sala. Sadaka, tunaposubiri ujio wa Yesu, maisha yetu yanapaswa yawe sadaka kwa Mungu na kwa wenzetu. Pia urujuani ni rangi ya kifalme, hivyo matumizi ya rangi ya zambarau, vitambaa, mavazi huashiria tunayemngojea au anayekuja kwetu ni mfalme ambaye ni Yesu, mfalme wa furaha, amani, upendo na haki. Jambo la tatu tunalotafakari ni mishumaa. Katika kipindi hiki cha Majilio itawashwa mishumaa minne kwa Dominika 4 mfululizo. Mishumaa hii ni ishara ya Kristo anayekuja kwetu au ambaye tunayemngojea. Yeye ni mwanga halisi anayeondoa giza katika maisha yetu. Giza hilo huondoka hatua kwa hatua mpaka tunasherehekea Christmas. Giza hilo litakuwa limeshaondoka mioyoni mwetu na hivyo Kristo kuzaliwa katika mioyo yetu. Hivyo ili giza hilo liondoke, tunapaswa kushiriki kikamilifu katika mambo ya kiroho ambayo kanisa linataka tufanye, yaani kukesha katika sala, kukesha katika toba na kukesha katika kujitoa sadaka. Katika kipindi hiki cha Majilio itawashwa mishumaa minne kwa sababu mbili. Kwanza, mpaka kusherehekea Christmas kuna majuma manne ya Majilio. Pili, mishumaa hiyo minne humaanisha miaka 4000 tangu Adamu na Eva watende dhambi hadi kuzaliwa Yesu. Binadamu amesubiri ujio wa Yesu kwa miaka 4000. Hivyo kila mshumaa huwakilisha miaka 1000 na kila mshumaa una maana yake. Jambo la nne tunalotafakari linalotuingiza katika kipindi cha Majilio ni taji la kijani. Mishumaa yetu itazungushwa na taji la duara lililounganika kabisa, na taji hili ni la rangi ya kijani. Rangi ya kijani ni rangi ya matumaini, kwamba tunapaswa kusubiri kwa matumaini juu ya ujio wa Kristo. Duara hili maana yake ni ukamilifu wa upendo wa Mungu, upendo usio na mipaka wala ubaguzi.
Ndiyo maana taji hili limeunganika, halina mipaka. Tano, tunapaswa kutafakari juu ya mshumaa wa Nabii Isaya, mshumaa wa unabii au mshumaa wa matumaini. Ndugu wapendwa, leo katika Dominika ya kwanza ya Majilio unawashwa mshumaa unaojulikana kama mshumaa wa Nabii Isaya au mshumaa wa unabii au mshumaa wa matumaini. Unajulikana kama mshumaa wa Nabii Isaya au mshumaa wa unabii au mshumaa wa matumaini kwa sababu Nabii Isaya na manabii wengine waliwatia matumaini taifa la Israeli ambao walikuwa wamekata tamaa juu ya ujio wa Masiha. Walizani Mungu ni mwongo, hawezi kutimiza ahadi zake, kwani muda mrefu ulipita baada ya Mungu kutoa ahadi ya ujio wa Kristo. Hivyo Nabii Isaya aliwatia matumaini taifa la Israeli kwamba Mungu ni mwaminifu na atatimiza ahadi zake. Katika Agano la Kale kuna ahadi zaidi ya 300 zilizotabiriwa na manabii mbalimbali juu ya ujio wa Kristo, yaani kuzaliwa, mateso na kifo. Nabii Isaya aliwatia matumaini taifa la Israeli walipokaribia kuchukuliwa utumwani, wakiwa utumwani na baada ya kurudi kutoka utumwani. Aliwapa matumaini, aliwaasa watu watubu, ikiwa ni maandalizi ya kumpokea mkombozi. Kwetu sisi mshumaa huonesha matumaini ambayo yatatimia kipindi cha Christmas kwa ujio wa Kristo. Pia katika maisha yetu tunapaswa kuwa na matumaini ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Hivyo tunapowasha mshumaa huu wa matumaini, ndio kusema tumeanza safari ya matumaini kuelekea sherehe ya Noeli na kuanza mwaka mpya wa kanisa. Hivyo tuanze kutoka katika giza na kuingia katika nuru, na katika mzunguko wote wa mwaka C wa kanisa tubaki katika matumaini. Ndugu wapendwa, somo letu la kwanza la leo linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 33 aya ya 14 hadi ya 16.
Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Katika siku zile na wakati ule, nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa, na Yerusalemu utakaa salama. Na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 13 hadi sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili.
Ndugu zangu, Bwana awaongeze na kuwazidishia katika upendo, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Iliyobaki, ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kama nanyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili natoka katika Injili ya Luka. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya 21 aya 25 hadi ya 28, aya 34 hadi ya 36. Siku ile kutakuwa ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla Kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza linazungumzia juu ya ujio wa kwanza wa Yesu. Nabii Yeremia anawapa matumaini taifa la Israeli kwa kutabiri ujio wa kwanza wa Yesu. Kwanza anatabiri taifa atakalotoka ni Israeli. Pili, anatabiri ukoo atakaotoka mkombozi wetu ni ukoo wa Daudi. Tatu, anatabiri kazi atakayoifanya, yaani ukombozi. Na nne, anatabiri jina la huyo mkombozi kwamba jina lake ataitwa Bwana ni haki yetu. Nabii Yeremia anatoa unabii huu ni wakati taifa la Israeli limerudi kutoka utumwani Babeli na mji wao Yerusalemu umeharibiwa na kuwa kama magofu, hivyo wapo katika mkato wa tamaa. Nabii Yeremia anawapa matumaini kwamba Mungu atatimiza ahadi yake, na hivyo anawapa uthibitisho kuwa mkombozi atatoka katika ukoo wa Daudi, taifa la Israeli. Kazi atakayoifanya ni ukombozi na jina lake ataitwa Bwana ni haki yetu. Hivyo nabii anawaalika wakeshe katika matumaini hayo, katika kusubiri ujio wa mkombozi. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu anatabiri juu ya ujio wake wa pili, jinsi atakavyokuja kama hakimu mwenye haki. Anatabiri ishara zitakazoambatana na ujio wake, na anasisitiza tunaposubiri ujio wake tunapaswa kukesha katika maombi na sala, kukesha katika kujiweka tayari, kukesha kwa kuiweka tayari mioyo yetu, yaani mioyo yetu inapaswa kuwa safi. Ndugu wapendwa, somo la pili, Paulo anazungumzia juu ya ujio wa pili wa Yesu. Shida kubwa Wathesalonike waliona Yesu anakawia kuja katika ujio wa pili na watu wanazidi kufa. Wao walidhani Yesu angekuja mara moja katika kipindi chao pasipo kuonja mauti. Hivyo Paulo anawatia matumaini, cha msingi sio swala la muda lini Yesu atakuja, cha msingi wakeshe. Hivyo Paulo anawaombea kwa Mungu wakeshe katika upendo, wakeshe katika matumaini, wakeshe katika utakatifu, wakeshe katika imani, wakeshe katika kumpendeza Mungu, wakeshe katika maagizo walioyapokea. Wanaposubiri ujio wa pili wa Yesu, wakeshe katika hayo. Ndugu wapendwa, tunapata mafundisho gani? Ndugu wapendwa, ujumbe mkubwa tunaopata katika masomo yetu ya leo ni kukesha. Kwa maana ya kawaida, kukesha ni kuwa macho, kuwa tayari kwa lolote. Kiroho, kukesha maana yake kuwa macho kiroho muda wote, kuwa tayari kiroho muda wote. Hivyo tunaposubiri ujio wa pili wa Yesu, tunapaswa kukesha katika yafuatayo. Kwanza kabisa, tunapaswa kukesha katika imani na matumaini. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia analiasa taifa la Israeli wakeshe katika imani na matumaini katika kusubiri ujio wa kwanza wa Yesu ambaye anaenda kuwakomboa. Taifa la Israeli walipoteza matumaini, waliona Mungu anachelewa kutimiza ahadi yake ya kumtuma mkombozi. Ndugu wapendwa, nasi wakati fulani tunapopitia nyakati ngumu, huenda tumepoteza matumaini kwamba Mungu yupo na anatusaidia katika shida zetu. Wakati mwingine tumekata tamaa ya maisha, kwani tunaona Mungu anachelewa kutimiza ahadi zake. Mtu asiye na matumaini hawezi kufanya chochote, hawezi kusali, hawezi kwenda kanisani, hawezi kufanya kazi. Wathesalonike walipokosa matumaini kwa kuona Yesu anakawia kuja, waliacha kufanya kazi. Wapendwa wao walipokuwa wamekufa, waliomboleza pasipo imani na matumaini. Hivyo mtu asiyesali ambaye haendi kanisani ni mtu ambaye hana imani na matumaini. Sisi tunapaswa kuwa na imani na matumaini kwamba Yesu atakuja na tunapaswa kukesha. Mtu mwenye matumaini anaweza kukesha kwani analo tumaini. Mtu asiye na matumaini hawezi kukesha katika sala, hawezi kupokea masakramenti, hawezi kukesha katika kutenda yaliyo mema, kwani hana tumaini. Namna ya pili ya kukesha, tunapaswa kukesha katika sala na maombi. Katika somo la Injili Yesu anatuasa tukeshe katika sala na maombi. Injili ya Luka sura ya 21:36. Sala na maombi ni silaha ya Mkristo ya kumshinda shetani. Yesu kwa njia ya sala alimshinda shetani. Shetani akitaka kumwangamiza Mkristo, kwanza kabisa anateka silaha ya Mkristo, sala na maombi. Hivyo ukiona haupendi kusali, tambua kuwa shetani ameshateka silaha yako ya sala na maombi. Ukiona haupendi kwenda kanisani, ujue shetani ameshateka silaha yako Na shetani akishafanikiwa kuteka silaha yako, ni rahisi sana kukuangamiza kiroho. Hivyo tunaposubiri ujio wa pili wa Yesu, tukeshe katika sala, maombi. Yaani tusiache kamwe kuomba na kusali. Muda wote tuwe tayari kusali, iwe ni mchana au usiku, iwe ni asubuhi au jioni, iwe ni wakati wa ukavu wa kiroho au la, iwe ni wakati wa shida au raha. Namna ya tatu ya kukesha, tunapaswa kukesha katika kuiweka mioyo yetu safi. Katika somo la Injili Yesu anatuasa katika kuiweka mioyo yetu safi. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla. Injili ya Luka sura ya 21 ya 35. Hivyo tunaposubiri ujio wa Yesu, tukeshe katika kuisafisha mioyo yetu. Tuachane na ulevi, ulafi, wivu, majivuno, hasira, chuki. Moyo safi hauwezi kuwa na ulevi, ulafi, chuki, wivu, majivuno, hasira, kulipiza kisasi. Moyo wa Yesu daima ulikuwa safi, haukuwa na ulevi wala ulafi. Hakuwa na chuki, hakuwa na moyo wa kulipiza kisasi. Ukiona unayatenda hayo, tambua kwamba moyo wako ni mchafu, hivyo unapaswa kuusafisha. Na Yesu alisema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 8. Tutambue katika ujio wa pili wa Yesu atakuja kama hakimu mwenye haki. Endapo utakuwa hujasafisha moyo wako, kitakachofuata ni adhabu. Hivyo muda wa kusafisha mioyo yetu ni sasa. Namna nne ya kukesha, tunapaswa kukesha katika kujiweka tayari. Tunaposubiri ujio wa pili wa Yesu, tunapaswa kukesha katika kujiweka tayari. Kukesha katika kujiweka tayari maana yake kuwa tayari kiroho muda wote, yaani kutokuwa na dhambi, kutokuwa na moyo wa kisasi, kutokuwa na moyo wa chuki. Kwa ujumla, muda wote tuwe na huruma, upendo, tuwe wasamehevu, muda wote tuwepo katika uwepo wa Mungu. Namna ya tano ya kukesha, tunapaswa kukesha katika upendo. Katika somo la pili, Paulo anawaasa na kuwaombea Wathesalonike wakeshe katika upendo wanaposubiri ujio wa pili wa Yesu. Kwanza wanapaswa kumpenda Mungu, pili wanapaswa kupendana wao kwa wao. Hivyo tunaposubiri ujio wa pili wa Yesu, kwanza tunapaswa kumpenda Yesu aliyetukomboa kwa damu yake azizi. Pili tunapaswa kupendana sisi kwa sisi kama Yesu alivyotupenda sisi. Yesu alitupenda sisi katika mazuri na madhaifu yetu, na sisi tupendane katika mazuri na madhaifu yetu. Endapo hatutakesha katika upendo, tutahukumiwa. Namna ya sita ya kukesha, tunapaswa kukesha katika utakatifu. Katika somo la pili, Paulo anawaasa na kuwaombea Wathesalonike wanaposubiri ujio wa pili wa Yesu wakeshe katika utakatifu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 13. Utakatifu maana yake takata, kuwa safi, kutokuwa na doa. Kwa binadamu ni hali ya ukamilifu katika kuepukana na dhambi. Hivyo daima tunapaswa kukesha, kuwa macho katika kuepukana na dhambi. Dhambi hutuondolea utakatifu. Kama Paulo alivyowaombea Wathesalonike, nasi daima tuombeane ili tukeshe katika utakatifu. Namna ya saba ya kukesha, tunapaswa kukesha katika kumpendeza Mungu. Katika somo la pili, Paulo anawaasa na kuwaombea Wathesalonike wanaposubiri ujio wa pili wa Yesu wakeshe katika kumpendeza Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 1. Ili kumpendeza Mungu ni lazima tuwe na imani kwa Mungu, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu yako yote na kwa akili zako zote, kumtumikia, kumwabudu yeye na kufuata maagizo yake. Pia tunapowajali, kuwapenda, kuwasaidia, kuwasamehe wengine, huko ni kumpendeza Mungu. Hivyo tunaposubiri ujio wa pili wa Yesu, daima tukeshe katika kumpendeza Mungu. Wale watakaodumu kukesha katika kumpendeza Mungu watapata wokovu. Namna ya nane ya kukesha, tunapaswa kukesha katika maagizo ya Mungu. Katika somo la pili, Paulo anawaasa na kuwaombea Wathesalonike wanaposubiri ujio wa pili wa Yesu wakeshe katika maagizo ya Mungu walioyafundisha. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Paulo aliwafundisha Wathesalonike mafundisho mengi yaliyotoka kwa Kristo. Nasi tunaposubiri ujio wa pili wa Yesu tunapaswa kukesha katika maagizo, neno la Mungu, miongozo, sheria, amri za Mungu tulizofundishwa na watumishi wake, ambayo mafundisho, maagizo yote asili yake yametoka kwa Yesu mwenyewe. Namna ya tisa ya kukesha, tunapaswa kukesha katika toba. Katika kipindi cha Majilio tunatumia rangi ya zambarau inayomaanisha toba. Hivyo katika kipindi hiki tunaposubiri ujio wa Yesu, tunapaswa kukesha katika toba. Mkristo ambaye haungami, maana yake amelala kiroho katika kipengele hicho.
Mkristo anayeungama mara kwa mara ni Mkristo ambaye anakesha katika toba. Tunapaswa kukesha katika toba kwa sababu sisi binadamu ni dhaifu. Mara kwa mara tunadondoka dhambini. Watakatifu wamekuwa watakatifu ni kwa sababu walipodondoka dhambini walitubu. Nasi kitakachotuokoa ni toba. Hivyo tunaposubiri ujio wa pili wa Yesu, tuombe neema ya kudumu na kukesha katika toba. Namna ya 10 ya kukesha, tunapaswa kukesha katika kujitoa sadaka. Katika kipindi hiki cha Majilio, rangi ya zambarau inatudai sadaka. Hivyo tunaposubiri ujio wa Yesu, tudumu katika kujitoa sadaka kwa Mungu na kwa wenzetu. Maisha yetu yanakuwa sadaka pale tunapojitoa kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Tunapotoa michango mbalimbali kanisani bila kuchoka, huko ni kukesha katika kujitoa sadaka. Unapotoa sadaka yako ya muda kwa ajili ya Mungu, huko ni kukesha katika kujitoa sadaka. Unapofanya majitoleo mbalimbali katika kanisa, huko ni kukesha katika sadaka. Unapowajali na kuwasaidia wengine, huko ni kukesha katika kujitoa sadaka. Unapowaombea wengine, huko ni kukesha katika kujitoa sadaka. Unapowatembelea wafungwa, yatima, wajane, wagonjwa, wazee, huko ni kukesha katika kujitoa sadaka. Hivyo ndugu zangu, tunapoanza mwaka na tunaposubiri ujio wa Yesu, tuombe neema ya kukesha katika imani na matumaini, kukesha katika sala na maombi, kukesha katika kusafisha mioyo yetu, kukesha katika kujiweka tayari, kukesha katika upendo, kukesha katika utakatifu, kukesha katika maagizo ya Mungu, kukesha katika kumpendeza Mungu, kukesha katika toba, kukesha katika kujitoa sadaka. Tuombe neema ya kukesha daima hata Yesu atakaporudi. Kama Paulo alivyowaombea Wathesalonike wakeshe vyema katika kumsubiri Yesu, nasi tuombeane ili tukeshe kiroho daima, tuwe macho daima katika kumsubiri Kristo. Na tukifanikiwa kukesha vyema, hatutakuwa na wasiwasi wala woga. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyeletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.